Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Yeah, welcome back again to DNTV. My people, leo niko na huzuni sana. Why? The people of Tanzania wako kwa streets wanaandamana. 2000 of Tanzanians wameweza kuuawa, and yet dictator Samia Suluhu is being sworn in pale State House Dodoma. Kenyans, let's pray for Tanzania. Huko si kuzuri. Let's pray for Tanzania, Kenyans, because huyu mama asikizi watu, Unaona ati ana swear in, anasema atakuwa anasikiza wa Tanzania na hawasikizi. It is so, my people, Dr. William Samoei Ruto, the president of Kenya, ameweza kutuma a congratulatory note letter, Akacongratulate dictator Samia Suluhu for having a second term. Do you know what is meaning? Eh? Kenyans, do you know what that is meaning? Kwa sababu kama ametuma congratulations kwa dictator Samia Suluhu na Samia Suluhu ameua wa Tanzania, akaiba kura kwa sababu ati hakuchaguliwa, aliiba kura na akaua hao watu bado ndivyo have the second term. So ni kumaanisha William Samoei Ruto Githinji atafanya hivyo hivyo ndivyo aweze kuhave a second term. Si uongo wa Kenya, because kama ametuma a congratulations na sahii mnaona vile Tanzania kuko ina mean aje? 2000 of Tanzanians wameweza kuuawa na according to the sources, wengine wanasafirishwa kutoka Tanzania wanapelekwa hadi Uganda kwenda kutupwa kwa lake. That is so heartbreaking, Kenyans. So my people, acha tutazame hizo mavideo hata kama it's so heartbreaking. Let's start for Tanzania, tuendelee kuombea Tanzania kwa sababu hakuna vile tunaweza fanya. Internet connection hawana, network hawana, kila kitu hawana, stima. Hey. Let's pray for Tanzania. Na pia msubscribe hapo hivyo. Yeah, tupatane next time, au sio?
سلام يا الرئيس. اسمع.
Ukaguzi wa rais. Sehemu zenu